Utapona, utabarikiwa, utapata kazi, ndoa yako itapona, watoto watapona. Ukitoka hapa unakutana na majibu kwa mlango. Sio lazima nikupe maiki. Kesho tunaanza saa 6. Nashukuru Mungu kwa wale ambao tumekuwa na wao kwa maombi kuanzia saa 6. Nilikuwa hapa. Mungu awabariki. Pia kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaanza saa 6. Ukipata nafasi karibu. Naomba tuombe, tusimame juu kwa miguu yetu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako mimi mwenye dhambi, uliondoe jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike kwenye kitabu cha uzima. Leo hii nimeokoka na hata kuamini. Amen. Tukae. Andaa sadaka yako, sacrifice yako, tukaweze kumtolea Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu wako wanasongea kwenye madhabahu kutoa sacrifice zao. Wengine wanakuja na prophetic number 10, number 12, number 7, number of grace. Wengine wanakuja kwa madhabahu Bwana Mungu, altar sacrifice, wengine sadaka ya yari. Ikiwa watu wamepona kansa, ukimwi, hapa mwenda wazimu wamepona, viwete wametembea. Bwana Yesu Kristo ukawatendee na hata ukawabariki. Wape roho ya ufanisi, wape nyota wang'ae popote wanapokwenda, waone ukuu wako na miujiza na ishara zikawafuate. Magonjwa ya kifo na mauti yaondoke, laana zivunjike, wakuone kwa viwango vikubwa kwenye hii madhabahu. Ikiwa hii madhabahu yako imepeana uhai, watu wako Marekani, watu wako Australia, Beijing, Canada, kutoka kwa hii madhabahu watu wamenunua mashamba, wengine wamenunua magari, wengine Bwana Yesu Kristo wameshuhudia mambo makubwa Bwana kwenye hii madhabahu. Yesu, unapowatendea sifa ni zako na utukufu ni wako. Sasa tunapokwenda kwa madhabahu, Yesu tenda sawa sawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tunaomba kwa amini. Kuna till number pale, na yule ambaye anataka kuchukua kadi ama bahasha, utasongea mbele upate bahasha haraka haraka. Nani keyboard? Tukuje haraka haraka because of time, tumtolee Bwana sadaka zetu tunaweka kwa madhabahu.
Nani kama wewe Baba? Kama wewe Baba. Oh, ni nani kama wewe Baba? Kuna kama wewe Bwana.
Tunasema ndipo tunaimba, ndipo tunasema, ndipo tunaimba, tunaimba Baba, tuko hapa kwa ajili yako, tuko hapa kwa Yesu wewe, oh, Yesu tuko hapa, Yesu wewe, Bwana Yesu, oh, tuponye Baba, Yesu, oh, walio wagonjwa, oh, wasio na kazi, Baba, Baba, Bwana Yesu, Yesu wewe, Bwana Yesu, Baba, oh, Bwana Yesu, Baba, Yesu wewe, tusaidie, tukomboe Baba, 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 ili tupone. Oh, wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa milele, mapenzi yako yatimizwe. Baba, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, tunapokombolewa, watu wapone, wapate nyota zao, Mungu wainue, mapenzi yako, tunapopona, tunapobarikiwa, tunapofunguliwa, tunapokombolewa, oh, mapenzi yako, oh Jehova, mapenzi yako, mapenzi yako Baba.
Amen. Inua mikono yako kuelekea kwa madhabahu. Sema, Bwana Yesu, nisamehe makosa na dhambi, yale ninajua na yale sijui. Nipe nafasi nyingine nikuone kwenye maisha yangu. Kuanzia leo, Bwana, nifanyike chombo kipya na niwe mwana na nihesabiwe haki.
Nimeomba unapowainua wengine usiniache, unapowabariki wengine usiniache, unapotendea wengine usiniache. Natamani mwaka huu usiishi bila wewe Yesu kutenda muujiza. Baba, tenda muujiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba. Endelea kuomba ndani ya moyo wako, mwambie Bwana mwaka huu usipite. Ambia Bwana mwaka huu usipite bila kutenda muujiza kwa maisha yako. Ambia Bwana mwaka huu usipite bila kutenda muujiza kwa maisha yako. Thank God. I pray, Father, mwaka huu usiishe Jehova bila wewe kutenda muujiza. Mwaka huu usiishe Jehova bila kufanya jambo kwenye maisha yako. Mwaka huu usiishe Yesu bila kutenda jambo kwenye maisha yako. Mwaka huu usiishe bila kutenda muujiza kwa watu wangu. Mwaka huu usiishe bila kutenda miujiza. Mwaka huu usiishe Bwana bila kufanya jambo kwa maisha yako. In the mighty name of Jesus. Kombolewa na upokee. Pokee neema mwaka huu. Bwana akupe neema uende ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea roho ya ukombozi na uende ufanikiwe kwa jina la Yesu. Pokea roho ya ukombozi na uende ufanikiwe kwa jina la Yesu. Kila roho inayokutesa ikuachilie, upokee roho ya ukombozi na uende ufanikiwe. Pokea roho ya ukombozi na uzima. Pokea uzima na uhai ndani mwako. Nenda ukakombolewe. Pokea roho ya uzima na uhai ndani mwako. Kombolewa roho ya mauti kwa ajili kwa jina la Yesu. Nenda uishi ukombolewe kwa jina la Yesu. Pokea uhai na uishi kwa jina la Yesu. Pokea nyota ya ufanisi in the mighty name of Jesus. Pokea neema ya ukombozi ndani mwako kwa jina la Yesu. Nenda uishi na utawale. Nenda ukombolewe kwa jina la Yesu. Pokea neema in the mighty name of Jesus. Pokea neema mpya kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa familia yako. Kombolewa kwa jina la Yesu. Receive the power in the mighty name of Jesus. Loose kila roho ya mateso kwa jina la Yesu. Sasa saidia hapo. Sasa saidia huyo. Asas vijana, Tomi mnafanya nini huko? Funge mikono, lete huko mbele. Mufunge mikono. Musongeze isai. Musongeze isai. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi in the mighty name of Jesus. Msikilie hapo hivi. Ile wanakusanyika. Oh Jesus. Pokea ukombozi katika jina la Yesu. Pokea ukombozi katika jina la Yesu. Sasa mama kanisa mnafanya nini? Mnazungukia huko kufanya nini? Pokea ukombozi uishi. Pokea ukombozi uishi. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi in the mighty name of Jesus. Pokea ukombozi, ugonjwa ishe, yenye nakurudia ishe kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi katika jina la Yesu. Pokea ukombozi kwenye maisha yako. Pokea ukombozi in the mighty name of Jesus. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi in the mighty name of Jesus. Pokea ukombozi in the mighty name of Jesus. Kila mateso kwenye maisha yako ikuachilie. Pokea ukombozi. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi in the mighty name of Jesus. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi in the mighty name of Jesus. Mateso yoyote kwenye maisha yako hayana mamlaka. Upokee ukombozi kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi. Loose in the mighty name of Jesus. Roho ya operation kwenye maisha yako itoke kwa jina la Yesu. Loose kila madhabahu ya giza ndani yako. Loose kila madhabahu ya giza. Loose in the mighty name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Loose, kombolewa leo. Kombolewa kwa jina la Yesu. Pokea neema mpya in the mighty name of Jesus. Loose kila madhabahu ya mateso kwenye maisha yako.
Mateso yoyote kwa familia ikuachilie kwa jina la Yesu. Loose kila mateso yoyote ikuachilie kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi uishi. Pokea ukombozi uishi kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi uishi kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi uishi, familia yako irudi kwa jina la Yesu. Pokea neema ya ndoa, pokea neema ya ndoa kwa jina la Yesu. Uende uishi the mighty name of Jesus. Kuna wengine warudi, leta huyu hapa. Pepa yeye huko, leta huko. Hizi ni roho zinatesa watu, mtoto. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Roho ya nyoka ipigwe kwa radi ya damu ya Yesu. Loose in the mighty name of Jesus. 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 Hiyo nyoka ipigwe, majini yapigwe, laana ipigwe, uchawi, moto, kila mahali, chomeka, muganga, majini, pome, chomeka, chomeka kila mahali, moto, moto, madhabahu ya nyoka yapigwe, radi ya damu ya Yesu, roho ya nyoka, moto, moto, chomeka, nyoka ichomeke, moto, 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 majini yapigwe, radi ya damu ya Yesu, chomeka, chomeka kila mahali, moto, moto, kwa jina la Yesu. Madhabahu ya nyoka ndani ya mtoto. Naua mchawi mahali na mtoto aishi. Mchawi apigwe kwa radi ya damu ya Yesu Kristo. Kule baharini, kule jangwani, kule Ukambani, madhabahu kwenye ndoto yapigwe kwa radi ya damu ya Yesu. Kichwa, tumbo, miguu, kwa jina la Yesu I set free. Mwinue. Imeisha. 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 Enda uishi. Wale wako chini, kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. I set you free. Inua huyo. Hakuna Mungu kama wewe, wewe. Hakuna. Wanaume sasa mnakaa hapo mnashangaa. Si wanaume sasa, mbona wanaume mnakaanga waoga hivyo? Wanaume ni waoga. Shika mikono hiyo yote. Yaani kama kuna watu waoga ni wanaume. Mwanamke anaweza akakimbia, lakini mwanamke, mwanaume. Funga hiyo miguu, funga mikono. I set free. I set free. Loose. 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 In Jesus' mighty name I set free. Funga hiyo miguu. Funga miguu. Kufunga mguu ni kufunga. Kwani kufunga ni kufanya nini? Si kufunga ni kufunga. Kila mtu atakombolewa tu. Nani hajaombewa? Si kama hujaombewa weka laini, tutakutafuta huko nyuma. Naomba wale wengine tusonge nyuma kidogo, kama umeombewa tusonge nyuma kidogo. Tupeane space kidogo. Laini inaenda mpaka huko. Sasa tunawasongeza hapa. Kaa na huyo hapo. Kombolewa kwa jina la Yesu. Pokea neema ukombozi. Pona kwa jina la Yesu. Pokea uhai uzima uishi kwa jina la Yesu. Pokea neema uishi kwa jina la Yesu. Kombolewa kwa jina la Yesu. Pokea neema mama apone kwa jina la Yesu. Pokea neema ya ndoa upone. Pokea uzima mama uishi kwa jina la Yesu. Hiyo roho ipigwe kwa radi ya damu ya Yesu na uishi kwa jina la Yesu. Pokea uzima na uhai. Pokea Ndoa yako, pokea neema ya uponyaji, pokea nguvu na uzima kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. I set free. Cover with the blood of Jesus. You are free. You are free. In the mighty name of Jesus. Wala wengine niko karibu kumaliza haraka. Pokea ukombozi. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Masaa yako ndani yake, roho ya mauti kutawala ndani ya huyu kijana ipigwe kwa radi ya damu ya Yesu Kristo. Unafanya nini ndani yake? Unataka nini?
Kumsumbua tu asipate kazi, ahangaike, ateseke, bibi aende kwao.
Asipate kazi?
Maisha tu juu kutoka anguke, mimi ndio nilifanya anguke. Ukakuja akapata maji ya baraka, akaenda akapona kichwa.
Oh. Sasa na tena unataka kumuua?
Sasa ndio asipate kazi. Sasa nimeamua kumuua mwezi wa 6.
Umeamua kumuua. Wewe ni nani?
Mimi Mulwa shosho yake juu yake anasaidia kila mtu nyumbani, hata shosho yake alidirect akakuja hapa jana.
Wewe mwenye unataka kumuua ni nani? Mulu. Haya, sikia. Jana soso yake alikuja hapa jana. Sasa sikia.
Yake alikuja hapa kwanza, shosho yake alikuwa mgonjwa sana. Alipofika kwake akatoa ile maji ya baraka akamwagilia akapona shosho yake, na bado akamwambia kuja kanisani.
Siwe kuja uchukue mahali umeweka.
Sasa hiyo maji ya baraka imeleta shida katika dunia, katika maisha.
Imeleta shida.
Sasa nimeamua niue huyu kijana, namuua.
Kumuua. Na kuua soso na mambo yako wote, hawa wote ambao ametaja na wapiga kwa radi ya damu ya Yesu Kristo. Moja, enda kuzimu. Ya pili, enda kuzimu. Ya tatu, enda kuzimu. Hakuna kifo. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea nyota sasa. Hiyo ni yako, chukua vitu zako uende. Mimi naweka kazi kwa hii mikono, kwa hii tumbo, kwa akili, kwa mawazo. Kuanzia sasa I set free. Na nimetangaza kazi hii wiki, apate kazi ili maadui waipike. Hakuna wachawi enda. Hakuna story ya wachawi. Nyamaza wachawi, story ya wachawi sitaki. Nyamaza, story ya wachawi sitaki. Story ya wachawi ndani yako nimeiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Nimeiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo abarikiwe, kuanzia leo ainuliwe, ajenge, apate pesa, abarikiwe na hawe mtumishi kuanzia leo. I set free. Muinue. Aenda apate kazi. Oh, ule alikuwa hapa jana ni soso yako. Eh? Hebu mlete nimuulize swali. Mwenye alikuwa hapa jana ni soso yako? Eh? Mwenye alikuwa hapa jana ni soso yako? Anaitwa aje?
Esther.
Wewe ndio ulimuelekeza? Nenda upate kazi hii wiki. Nenda ufanikiwe upate kazi.
Amen.
Mko wako wapi?
Ako kazi.
Hapo wewe ndio una kazi. Unafanya kazi gani?
Mimi ni plumber.
Plumber ni nini?
Yeah?
Plumber ni kufanya nini?
Kuweka maji kwa nyumba, kuweka choo, kufunga choo, kufunga beseni, kitu kama hizo kabisa.
Kwa nyumba. Unajua kabisa. Uko na barua?
Nilifunzwa kwa Muhindi, nilifanya 2 years kwa Muhindi.
Hauna barua?
Lakini najua.
Lakini unajua. Basi hiyo wiki nimekutuma kazini. Mahali uli apply kote, uko na simu? Sasa utapigiwa.
Ilipotea.
Sasa utapigiwa simu aje? Muka uko na line ya simu? Muka uko na simu? Ina line mbili ama line moja? Basi atoe line moja ndani aweke yako. Utapigiwa simu uende kazi. Na mwingine mwenye hana kazi na ako na simu. Leta simu yako. Na hiyo umeapply. Kuna mahali umeapply? Eh? Usinipee simu na huja-apply ukaacha namba mahali. Umeapply mahali. Uliacha namba yako mahali. Eh? Ulikuwa upigiwe simu. Message ndio imetumwa. Uambiwe aje?
Wale wako na hiyo na wako na namba yake wakupigie simu uende kazi. Pigiwa simu uende kazi. Pigiwa simu uende kazi. Mtaona wakitoa ushuhuda. Pigiwa simu uende kazi. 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 Na vile mnapigiwa hivi na wakati wa tithe mkue laini, mpange laini. Msipange laini kwa wakati wa baraka, wakati wa tithe pia mpange laini. Pigiwa simu uende kazi kwa jina la Yesu. Pigiwa simu uende kazi. Pigiwa simu uende kazi. Pigiwa simu uende kazi. Ya biashara tunaongea baadaye. Pigiwa simu uende kazi. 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 Enda kazi sasa kwa jina la Yesu. Pigiwa simu uende kazi kwa jina la Yesu. Pigiwa simu uende kazi kwa jina la Yesu. Pigiwa simu uende kazi kwa jina la Yesu. Pigiwa simu uende kazi. Enda kazi kwa jina la Yesu. Enda kazi kwa jina la Yesu. Enda kazi kwa jina la Yesu. Aende kazi kwa jina la Yesu. Aende kazi kwa jina la Yesu. Aweke pesa. Huyu amesema mzee aweke hapa pesa. Hiyo ndio hiyo, enda pokea. Kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Enda kazi. Enda kazi kwa jina la Yesu. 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 Enda kazi. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Nikisema simu naona simu hapa. Ha? Hauna simu. Na ulikuwa wapi? Aende kazi kwa jina la Yesu. Enda kazi kwa jina la Yesu. Enda kazi. Kama simu iko kwa Aroni sasa nifanye aje? Sasa mimi sijaita watu wa Aroni, umesema aje? Kuna customer kwa jina la Yesu. Kwanza nikuombee Aroni, Aroni anaita kuitoke kwako. Jina la Yesu. I bless you. Aya, kuna wale hawana simu. Kuna wale ambao wanadai watu, deni zao ziko nje. Nataka kuwadaia deni zenu. Nyinyi nitawaombea nyinyi wa? Eh? Eh? I bless you, I bless you, I bless you. Wale wako na deni zao ziko nje na hawajalipwa. Wako Rutu ameleta vitu nimemuitisha ama hajaleta vitu? Wewe kazi yako unasemanga na uhakikishe si wewe unadaiwa. Wewe ndio unadai. Enda ulipe kwa jina la Yesu. Enda ulipe. Pastor Dorcas. Kuja kwanza. Pesa yako unalipa sasa. Enda ulipe pesa yako. Enda ulipe pesa yako. Ah, na huko nani ako na deni yako? Kuna mtu ako na deni yako? Enda ulipe kwa jina la Yesu. Enda ulipe deni yako. Lipa deni yako. Na mkilipwa deni yako msema mmelipwa. Lipa deni yako. Lipa deni yako kwa jina la Yesu. Lipa deni yako kwa jina la Yesu. Enda ulipe. Na mkilipwa mkule pesa lakini mulete testimony. Lipa deni yako, lipa deni yako. Deni yako ulipe. Lipa deni yako kwa jina la Yesu. Lipa deni yako kwa jina la Yesu. Lipa deni yako kwa jina la Yesu. Deni yako kwa jina la Yesu. Ulikuwa na deni? Na mwenye ako na deni yako? Eh? Nimemaliza wale wa madeni na mtu, eh? Nyinyi mmelipa, nyinyi ni nini? Hapo? Deni. Sijaombe. Mko na deni ya watu ama mnalipa watu deni? Mlipe deni ya watu. Mnalipa deni ama mnadai? Enda mlipe kwa jina la Yesu. Aya, inua mkono wako juu, tunamaliza. Sema Bwana Yesu. Asante. Amen. Wacha nikubariki. Baba, na wabariki na nyota ya ufanisi, baraka, ushindi, Maisha yao kuanzia leo wabarikiwe, wakitoka wabarikiwe, wakiingia wabarikiwe, milango ifunguke, biashara zao zifunguke, kazi zao zifunguke, nyota ya ufanisi. Bwana Yesu, baraka Jehova Mfalme, wanunue mashamba, wanunue magari, kutana na wao, wabariki kaskazini, kusini, hakuna laana juu ya mikono hii. Bwana wakawape nyota ya pesa na utajiri. Wengine Bwana wakitoka hapa wapigiwe simu, wengine wa promotion. Bwana wa majeshi, maisha yao yabadilike kuanzia sasa kwa jina la Yesu. I bless you. Tukutane kesho saa 6